Wakati tulipomwacha Nuhu mwishoni mwa kikao chetu cha mwisho pamoja, safina ilikuwa imekamilika. Wanyama walikuwa wamefika kwa njia ya ajabu kwa jozi, kiume na kike. Walitembea juu ya ngazi hiyo kuingia kwenye safina hiyo kubwa ya ghorofa tatu. Na kama tulivyozungumzia, wangeweza kuwa chini ya wanyama 7,000 kwa jumla. Sasa, kama kuwasili kwa wanyama wote hao hakukuweza kuvutia umakini wa jirani, hakuna kingine kingeweza. Kweli ni kwamba kwa miaka 120 wakati Nuhu alipokuwa akijenga safina hiyo, alikuwa akisimama mara kwa mara na kuhubiri ujumbe wa onyo kuhusu hukumu inayokuja ya mvua ambayo ingefunika dunia. 2 Petro 2 mstari wa 5. Umati wa watu huenda ulikuwa unakusanyika katika miaka hiyo ya awali kumdhihaki. Lakini nadhani naweza kuwa na makosa, lakini nafikiri kwamba baada ya miaka 120 dunia huenda ilikuwa inampuuza. Na hebu nikueleze, watu pekee waliotikia mwaliko wake wa kujiunga naye kwenye safina hiyo walikuwa wanawe watatu, wake zao na mkewe mwenyewe. Hakuna mtu mwingine aliyemwamini ujumbe wa onyo na hukumu aliyohubiri. Unajua, si makanisa mengi leo yangemwalika Nuhu kuhubiri mfululizo wa huduma za uinjilisti. Sidhani kama kanisa la kawaida leo lingependa hata kusikia ujumbe wa hukumu na mwito wa toba kutokana na dhambi. Hakuwa na rekodi nzuri sana au matokeo mazuri, lakini Nuhu alikuwa mwaminifu, na hiyo ndiyo inahitajika na Mungu kwa wajumbe wake leo, kubaki kwenye njia na kupeleka ukweli kwa upendo. Sasa hapa katika Mwanzo sura ya 7 mstari wa 2 na 3 tunaarifiwa kwamba wanyama safi walikuwa wakikusanywa katika makundi makubwa ya saba, huenda kwa sababu watatumika kama chakula na baadaye kwa dhabihu. Sasa baada ya wanyama wote kuingia pamoja na familia ya Nuhu ikihamisha mizigo yao, unajua, ndani ya safina, nadhani Nuhu alisimama na kugeuka kwa umati ambao bila shaka ulikuwa umejikusanya kutazama tukio hili la ajabu, na naweza kumsikia akisii mara ya mwisho, ikiwa mtu yeyote anataka kujiunga nao na kuokolewa kutoka kwa hukumu inayokuja ili kuingia kwenye safina. Lakini kulingana na maandiko hapa, hakuna mtu aliyekimbia kwenye ngazi hiyo kujiokoa. Ninasoma sasa mstari wa 7. Na Nuhu na wanawe na mkewe na wake wa wanawe walikuwa pamoja naye, waliingia kwenye safina ili kuokoa kutoka kwa maji ya mafuriko. Chini ya mstari wa 10 tunasoma, na baada ya siku 7 maji ya mafuriko yalikuja juu ya dunia. Sasa ngoja kidogo. Wanaingia kwenye safina. Mungu binafsi anafunga mlango wa safina hiyo, mstari wa 16, na kisha tunasoma tu kinachotokea. Hakuna kwa siku 7 hakuna tone moja la mvua. Ni angani wazi, tunajua. Nafikiri baada ya siku ya 5 ya anga wazi, nadhani umati wa watu nje unaanza kusherehekea. Hakuna mvua inayoonekana. Majirani huenda wameshaanzisha mashindano ya mpira wa wavu na kuwasha grill za barbecue kwenye kivuli cha safina hiyo, wanapata wakati mzuri. Mungu hatahukumu mtu yeyote. Nipatie, unajua, saladi ya viazi zaidi. Sote tutakuwa sawa tu. Hatujui wapendwa, kwa nini Mungu alisubiri siku 7. Hatujawahi kuambiwa kwamba Mungu alielezea kuchelewesha kwa Nuhu pia. Mungu mara nyingi haelezei kuchelewesha kwake, sivyo, kwako au kwangu. Labda hii ilikuwa njia ya Mungu kuonyesha rehema yake, uvumilivu wake. Atasubiri siku 7 zaidi, lakini baada ya siku ya 7 piknik hiyo inageuka kuwa hofu ya kusikitisha. Mstari wa 11 unasema, katika siku hiyo chemchemi zote za kina kirefu zilitokea na madirisha ya mbingu yalifunguliwa na mvua ikanyesha juu ya dunia kwa siku 40 na usiku 40. Sasa hebu nikueleze mahali ninapoishi. Mvua ikinyesha kwa nguvu kwa saa moja, maji yanajaza mifereji ya maji. Ikiwa mvua inanyesha kwa nguvu kwa siku moja, mitaa inaanza kufurika. Ikiwa mvua inanyesha kwa nguvu kwa siku 3 au 4, miji inaanza kufurika. Sawa, hapa katika maandiko haya tunaambiwa mvua ilinyesha kwa siku 40 na usiku 40. Kwa kweli, ikiongezeka kwa hili, tunaambiwa kuwa mabwawa makubwa ya chini ya ardhi yalilipuka kama milipuko ya volkano kwa maji.
Hivyo katika kipindi cha chini ya wiki 6, uso wa dunia unafunikwa na maji. Biblia inasema hapa katika mstari wa 17, maji yaliongezeka na kuibeba safina na ikainuka juu ya dunia. Mstari wa 19 unasema maji yalitawala kwa nguvu sana juu ya dunia kiasi kwamba milima yote mikubwa chini ya mbingu nzima ilifunikwa. Mstari wa 20, maji yalitawala juu ya milima yakifunika kwa urefu wa dhiraa 15. Kwa njia hiyo ni futi 25 za kina. Hiyo ni futi 25 juu ya kilele cha mlima mrefu zaidi. Sasa angalia chini kwenye mstari wa 21. Na kila mwili ulifa ambao ulikuwa unatembea juu ya ardhi, ndege, mifugo, wanyama, viumbe vyote vinavyotembea juu ya ardhi na wanadamu wote. Yote, yote, yote. Niachie nipe maana halisi ya neno la Kiebrania la yote. Huenda unataka kuandika hii, inamaanisha yote. Sasa ikiwa una mashaka yoyote, mstari wa 23 unasema Mungu alifuta kila kiumbe kilichokuwa juu ya uso wa ardhi, mwanadamu na wanyama na viumbe vinavyotembea na ndege wa mbinguni. Walifutwa kutoka duniani. Ni Noa tu aliyebaki na wale waliokuwa pamoja naye katika safina. Na maji yalitawala juu ya ardhi kwa siku 150. Rafiki yangu, Mungu anasema hapa kwa njia wazi kabisa kwamba hii ilikuwa mafuriko ya kimataifa. Hii si mafuriko ya eneo fulani. Hii si mafuriko ya kikanda. Hii ilikuwa mafuriko ya ulimwengu mzima. Kwa kweli, tunasema hapa katika Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 4 kwamba safina ilipumzika juu ya milima ya Ararat. Sasa watu hudhani mafuriko yalikuwa ya eneo. Noa aliingia kwenye chombo akazunguka kwa wiki chache, akakutana na mlima Ararat. Vizuri, mlima Ararat uko futi 17,000 juu, na Mungu anatuambia hapa katika mstari wa 5 kwamba ilichukua miezi kadhaa kwa maji ya mafuriko kuondoka kabla ya kilele cha milima kuonekana. Hiyo ni maji mengi yanayoondoka kwa njia itaunda bahari, mito na maziwa na kujaza tena mengi ya akiba za maji za chini ya ardhi. Kwa kweli, watu wengi hawatambui kwamba Noa na familia yake walikuwa kwenye safina hii kwa zaidi ya mwaka mmoja. Hii si safari ndogo ya wikendi kwenye chombo cha kuogelea. Hatimaye hapa katika sura ya 8 na mstari wa 6, Noa anatuma korongo, lakini hawezi kupata mahali pa kutua. Kisha Noa anatuma njiwa katika mstari wa 8. Njiwa hawezi kupata mahali pa kupumzika. Kwa nini? Mstari wa 9 unatuambia kwamba maji bado juu ya uso wa dunia yote. Inaweza kuwa wazi vipi? Hivyo Noa anangoja siku nyingine 7 kutuma njiwa huyo tena. Kwa kweli inanivutia kwamba Noa anangoja wiki nyingine kutuma njiwa huyo. Amekuwa kwenye safina kwa mwaka mmoja. Ningekuwa nikituma njiwa kila dakika 30 hadi nishindwe na ndege. Unajua, ili watu waamini kwamba hili halikuwa mafuriko ya kimataifa, lazima wapuuze rekodi wazi ya maandiko. Kama mafuriko yalikuwa ya eneo fulani, wanyama pamoja na watu wengi wangeweza tu, unajua, usafiri kwenda kwenye eneo la juu. Kama mafuriko yalikuwa ya kikanda, neno la Mungu linakuwa lisiloaminika kwa sababu anarudia kwamba maji yalifunika dunia yote. Na kwa njia, ahadi ya Mungu katika sura ya 9 mstari wa 11 inakuwa uongo, kwa sababu anamwambia Nuhu nini? Anamwambia Nuhu hatatuma mafuriko mengine kama haya tena. Sijui kama unatazama habari, mimi kwa kawaida siangalii, lakini kila mwaka maeneo ya dunia yetu yanakumbwa na mafuriko. Hivyo kama Mungu alikuwa akiahidi kwamba mafuriko mengine ya eneo fulani au kikanda hayatafanyika tena, anavunja ahadi yake mara kwa mara kila mwaka. Yesu kwa njia atatumia mafuriko ya kimataifa kama mfano wa hukumu ya ulimwengu itakayokuja. Katika Mathayo sura ya 24 na mstari wa 37, Bwana anasema, kwa maana kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwa Mwana wa Adamu. Bwana hatarudi na kuathiri eneo dogo au jirani fulani. Oh, kuja kwake tena kutawaathiri ulimwengu mzima. Mtume Petro alisema kwamba ulimwengu wa awali ulipotea kwa maji, lakini hukumu ya baadaye ya moto itashuka juu ya wote wasiokuwa na imani.
katika Yesu Kristo. 2 Petro 3 mistari ya 6 hadi 7. Rafiki yangu, watu wa kizazi cha Nuhu walipuuzia onyo na hukumu ikaja. Ningependa kukualika tena kuamini onyo la Mungu kuhusu hukumu ya baadaye. Muombe Bwana sasa hivi akukomboe kutoka kwa hiyo hukumu ya baadaye, ya mwisho, ya kimataifa, ya moto. Ikiwa tunaweza kukusaidia leo na kujaza maelezo fulani, kukupa Injili, kusaidia kufafanua mambo machache kuhusu Bwana, basi tupigie simu. Hebu tuombe pamoja nawe, tuangalie kwamba uko salama kutoka kwa hukumu ya Mungu ya baadaye. Basi hadi tutakapokutana tena, neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.